Waziri wa Utumishi wa Umma na Utawala Bora wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amewataka wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kisiwani Zanzibar kuzingatia sheria na maadili ya uongozi. Faruk Karimu anaripoti.
Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ametoa tahadhari hiyo wakati akizungumza na vyombo vya habari.
Na kuna vyombo vimewekwa ikiwemo ZAECA, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma na vinginezo. Tume ya aina hiyo kazi yake ni kusimamia maadili ya viongozi wetu mbalimbali pamoja na kuangalia maadili ya wananchi wetu. ZAECA jukumu lake ni kusimamia kuhakikisha kwa masuala ya rushwa hayana nafasi katika nchi yetu. Sasa kitu chochote ambacho utakitoa kipindi hiki, kama unavyojua kwamba wagombea waliokuwa madarakani sasa hivi wanaendelea na majukumu yao, wawakilishi, madiwani, wabunge wanaendelea. Lakini hata kama ni wagombea ambao wako madarakani sasa hivi, chochote ambacho wanataka kukifanya sasa hivi wao, pamoja kwamba wako madarakani mpaka tarehe 13 Julai, siku ya pili yake ndio watu wanaanza kuchukua fomu, basi wanatakiwa kamati za siasa za majimbo yao ziidhinishe yale mambo ambayo wanataka kuyafanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na rushwa Zanzibar ZAECA Bwana Musa Khamis amesema taasisi yao imejipanga kuanzia kura za maoni kwa vyama vyote vya siasa.
Anakutana leo saa 2 usiku, anakutana kesho, sijui wanapeana nini. Vitu vya namna hii tumeanza kuvifuatilia, na nadhani huko nyuma tulianza kuripoti baadhi ya matukio ambayo tumechukua hatua. Kwa hiyo hizi zinaendelea hadi siku tutakayofika kwenye uchaguzi huo wa kuteua kwenye vyama vyote. Kadiri tutakavyopata ushirikiano wa kufika tunafika.
ZAECA ni moja ya taasisi ya umma ambayo imekuwa ikipambana na vitendo vya rushwa kwa serikali, sekta za jamii na zile za binafsi kisiwani Zanzibar. Kutoka pa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.